Mzazi unaposhindwa kufanya majukumu yako ya kuhakikisha kwamba uzao wako wanafahamu yale yote Bwana aliyoyatenda na wanamfahamu Mungu wa kweli, basi unapelekea vizazi vyako vimsahau Mungu wa kweli na kazi yake yote aliyoitenda katika maisha yako. Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi na wewe tunapata fursa ya kujifunza neno la Mungu na maisha haya kwa ujumla wake. Karibu tuombe. Baba yetu, tunaomba uongozi wako wa Roho wako akatuongoze katika maneno haya. Bila uongozi wako Baba hatutaelewa, ila utakapotupa Roho wako atatusaidia tuelewe na tuyashike na tuyatende maneno haya kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika kile kitabu cha Waamuzi 2 tunaona wana wa Israeli wakirejea tena kutenda yaliyo maovu mbele za Mungu, wakiacha kumwabudu Mungu kwa makusudi kabisa na kwenda kuabudu Baali na Maasheroti, miungu ambayo Mungu aliwaambia hapo awali kwamba msipoteketeza, msipowaondoa hawa wakazi wa miji hii ambayo mnakaa, basi watu hao watakuwa kwenu kama miba, watawafanya msahau njia zangu na kuanza kuabudu miungu yao. Mtakaposhindwa kuwatenga, mtakaposhindwa kujitenga na watu hawa na matendo yao, basi watu hawa watawafanya msahau njia zangu, msahau Mungu wenu wa kweli na muanze kuabudu miungu yao. Haya ni maneno ambayo Mungu aliongea na watu wake kupitia watumishi wake Musa pamoja na Yoshua. Akawaambia kwamba wawaambie wana wa Israeli kwamba kila unapokaa, kila unapotembea, basi maneno ya Torati yasitoke kinywani mwako. Maneno haya uwafundishe watoto wako. Kwa nini uwafundishe watoto wako? Uwafundishe ili wasije wakasahau, kwa sababu yale yote Mungu aliyoyatenda kule Misri, aliyowatenda wa Misri ili kuwaachia wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa, watoto wao ambao walizaliwa Kanaani hakuyaona hayo mambo wala hawakuyajua hayo mambo. Kwa hiyo bila kuwaambia na kuwafundisha kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ndiye Mungu aliyetutoa katika nchi ya utumwa, ndiye Mungu ambaye alituvusha katika bahari ya Shamu, ndiye Mungu aliyetupigania. Usipowafundisha basi watasahau, hawatayajua wala hawatamjua Mungu na matendo yake. Ndivyo ilivyo hata sisi siku ya leo. Ndivyo ilivyo hata mimi na wewe mpendwa unayenitazama siku hii ya leo. Usipochukua hatua ya kufanya majukumu yako wewe kama mzazi, tena kwa kukusudia kabisa kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia huyu Mungu, Mungu mkuu, Mungu muumba mbingu na nchi, basi vizazi vyako vitasahau, basi vizazi vyako havitajua kweli na havitamjua Mungu wa kweli, na damu yao itadaiwa mikononi mwako. Maisha haya yanatuhitaji tufanye kazi za kila siku ili tuweze kuishi salama, tuweze kuendelea na maisha haya. Lakini mambo hayo yote yatakapokufanya usahau kufanya majukumu yako ya kufundisha vizazi vyako, watoto wako, ile kweli, kuwapa maonyo, kufanya ile torati iwe midomoni mwao, iwe akilini mwao, basi hayo yote yanakuwa ni masumbufu ya maisha. Hayo yote yanakuwa hayana maana, kwa sababu mwisho wa siku utapata hayo yote, lakini utakapokosa ufalme wa mbinguni, basi hayo yote yatakuwa hayana maana katika maisha yako. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:3 inasema, nitasoma: wakati wanaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Wakati tunaposema sasa kuna amani na salama, sasa ni wakati wa kujiwekezea mali za dunia hii, kujenga na kutafuta, kusoma na kuongeza maarifa, mpendwa, ndipo uharibifu utatujia kwa ghafla. Ndipo uharibifu utatujia kama vile utungu unavyomjia mama mwenye mimba. Uchungu unamjia ghafla, na kipindi hicho hicho ndio kinakuwa ni kipindi cha kujifungua. Kama anakuwa hajajiandaa, basi atakutwa kwenye hali ambayo ni ngumu sana. Wewe kama ni mama unanisikiliza, unatambua hichi kitu kwamba kama kipindi kile cha ujauzito lazima ujiandae, ujue kabisa kwamba uchungu utaponishika basi nitapiga namba hii, nitapata msaada hivi ili niweze kufika hospitalini kwa wakati. Ndivyo ilivyo hata katika maisha ya kiroho. Tutakaposhindwa kujiandaa kiroho, tukawa tu tunajiandaa kimwili, kutafuta mahitaji ya kimwili bila kutimiza mahitaji yetu ya kiroho, basi ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo utatujia kwa ghafla na mwisho tutaangamia. Na kitu cha kuumiza zaidi ni kwamba tutaangamia pamoja na familia zetu, kwa sababu tumedhania kwamba maisha haya ni kutafuta tu mahitaji ya kimwili, ni kutafuta tu mahitaji ya kimwili. Lakini tukumbuke kwamba sisi sio wa mwilini, sisi ni wa rohoni. Utakapotafuta mahitaji ya kimwili ukasahau mahitaji ya kiroho, mpendwa, basi mwisho wa siku utadhani kuna amani, kumbe ndani yako uharibifu ni mkubwa sana. Mtumwa mbaya anasema moyoni mwake, bwana wangu anakawia. Huyo mtumwa mbaya, tena kwa makusudi kabisa, anafanya matendo yanayoonyesha kwamba bwana wake anakawia. Huyu mtumwa mbaya anasema kwamba bwana wake amekawia. Hasemi kwamba bwana wake hatakuja, hapana, lakini kwa matendo yake anadhihirisha kwamba bwana wake amekawia, hatarudi, harudi. Lakini neno la Mungu linasema kesheni na kuomba, lakini pia mjadhari, matendo yenu, tabia zenu zijitenge mbali na hao wakazi wa miji yenu. Ninarudi katika kisa kile cha wana wa Israeli. Walipofika Kanaani walionywa, wakaambiwa kwamba mnapofika hapo angamizeni vitu vyote, lakini pia msiingie makubaliano, maagano pamoja na hao wakazi wa nchi hiyo, kwa sababu mtapoagana nao na kukubaliana nao na kuanza kushirikiana nao, watawapotosha na kuwafanya msahau Mungu wa kweli. Watawafanya muanze kuabudu Mabaali, Maashtorethi, miungu ambayo si Mungu wa kweli. Na hivyo ndivyo ambavyo hata sisi leo tumekuwa tukifanya. Badala ya kusimama imara kama nuru, kama watu ambao tunamshuhudia Kristo katika maisha ya watu wengine, katika maisha ya familia zetu, ndani ya familia zetu, badala yake tumekuwa watumwa wabaya. Badala ya kufanya watu wengine wamuone Kristo kupitia maisha yetu, sisi ndo tumefanya watu wengine waone kabisa Yesu harudi, wala hana mpango wa kurudi. Yesu harudi, ahadi yake si ya kweli. Na unaweza ukasema nimefanya hivyo kwa namna gani? Kwa namna maisha yako unavyoyaishi mpendwa, namna unavyoongea, namna unavyoonekana, namna unavyotafakari kwenye kichwa chako, namna unavyoishi na familia yako, namna unavyolea watoto wako, namna unavyohudumia familia yako, namna unavyoishi na mume wako, namna unavyoishi na mke wako inadhihirisha kwamba wewe ni mtumwa mwema au mtumwa mbaya. Tamaa za kidunia. Tumetamani kufanana na dunia hii. Tumetamani kuonekana kama wa dunia hii, watu wanaoenda na mambo ya kisasa. Haimaanishi ukae uzembee, usijitunze, hapana. Lakini katika kujitunza kwako, Katika kutamani kuenda kwa usasa, kuenda na dunia hii, usisahau kwamba makundi ni mawili tu mpendwa. Yule anayemwakilisha Mungu wa majeshi, mfalme wa amani, na yule ambaye anamwakilisha yule adui shetani. Wewe uko upande gani? Matendo yako yatadhihirisha upande gani uliopo. Hutahitaji kuongea, mtu akikutazama tu atajua wewe uko upande gani. Pale ambapo tunatamani kufanana na dunia hii, tunatamani kufanana na walimwengu, tunatamani kufanana na mambo yanayoenda kwa kasi, ndivyo tunavyodhihirisha kwamba sisi tuko upande gani. Ndivyo tunavyodhihirisha maisha yetu yako upande gani. Tunapotaka ndoa zetu ziendeshwe kama ndoa ya hii, ndivyo tunavyodhihirisha kwamba sisi tuko upande gani. Neno la Mungu linasema, mwanamke mheshimu mume wako, na mume mpende mke wako, watoto waheshimu wazazi wenu. Hilo ndo neno la Mungu, hayo ndo maagizo ya Mungu. Ina maana kutimiza maagizo haya, kuyafuata maagizo hayo, unadhihirisha uko upande gani, na kukataa kuyafuata maagizo hayo unadhihirisha uko upande gani. Dunia inasema kwamba akikufanyia hiki, akikudharau na we mdharau, akitoka nje ya ndoa na we toka nje ya ndoa, asipokuheshimu na we usimheshimu, Akifanya hivi na yeye fanya hivi. Hiyo ndio dunia inavyotuelekeza twende huko. Lakini neno la Mungu linasema msiingie makubaliano nao, wala msifuate matendo yao, kwa sababu mtakapofuata yatawatoa katika maagizo ya Muumba wenu. Mara ngapi tumekuwa tukiwanyoshia vidole watumishi wa Mungu, tukisema huyu ana nini, huyu mbona alikuwa ni mlevi sana, mbona ni malaya sana, Mbona ndoa yake mwenyewe haiwezi? Anatuambia kitu gani? Kukatisha tamaa, kufanya wale ambao wanamtafuta Mungu, kufanya wale ambao wanatamani kuanza maisha ya kumtafuta Mungu wa kweli waone kana kwamba wanafanya kazi bure. Mtumwa mbaya. Mpendwa, wewe ni mtumwa mwema au mtumwa mbaya? Kwa hiyo neno linasema kuja kwa Kristo kutakuwa kwa ghafla sana. Lakini walimu wa uongo wanasemaje? Wanasema hivi, neno linasema hapa, walimu wa uongo wanasema kuna amani na usalama. Wanatangaza, jamani, hichi ndo kipindi cha kujiwekeza. Ebu wekeza, tafuta, fanya hivi na vile. Watu wamekuwa na utamaha iliyowaka ndani yao, wakitafuta elimu huku na kule, wakitafuta mali kuwekeza huku na kule, wakitafuta kushindana, wakitafuta kuinuka kiuchumi, na wamesahau kuinuka kiroho. Neno la Mungu linasema kama kipindi kile cha waalimu, kama kipindi kile cha Yesu, watu walipokuwa wakitafuta utajiri na kujilimbikizia mali, kumbe mwisho ulikuwa unawajia. Wengi wanasema mimi kwanza hata sijazaliwa, watu wanasema Yesu anakuja. Nimezaliwa hata nimekuwa mzee, wanasema Yesu anakuja, Yesu hajaja. Sasa kuna watu wanatia maonyo, Yesu anakuja, Yesu anakuja, wengine wanauza vitu vyao, Yesu haji. Wanacheka maonyo. Lakini mpendwa, kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, kuja kwake mwana wa Adamu itakuwa vivyo hivyo. Yesu anakuja. Tena anakuja upesi sana. Tujiweke tayari, na tusijiweke tayari sisi wenyewe pamoja na familia zetu. Yaani huyu mtumwa mbaya anasema kesho itakuwa kama leo. Tutasherekea, amani itakuwepo, usalama utakuwepo, tutakula na kunywa. Vivyo hivyo ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, walikuwa wanakula na kunywa na kuoana. Mpendwa, utaposahau kwamba upo kwenye upande gani, basi utapoteza nafasi yako mpendwa, ya kujua kwamba wewe ni wa kwenda au wewe ni wa kubaki. Utakaposhindwa kujua uko upande gani mpendwa, utashindwa kujua ni kipi cha kushikilia, ni kipi cha kuacha.
Neno linasema tutaendelea kuzama katika kupenda anasa kila itwapo leo. Mpendwa, utakapochagua anasa, basi moyo wako utavutwa huko, utavutwa zaidi na utapotelea huko. Lakini utakapoamua kugeuka na kunyosha mkono wako ukimuita Yesu, ukisema Yesu, nitoe huku nilipo Baba, mimi siwezi. Toa familia yangu huku tulipo Baba, tunapotea. Nyosha mkono wako kwa imani ukisema Yesu, bila msaada wako mimi, familia yangu, jamaa yangu, jamii yangu, tumepotea. Kristo anarudi tena, anarudi upesi. Neno lake linasema kipindi kile ambacho dunia itakuwa inakejeli na kusema iko wapi ile ahadi aliyokuwa anasema kwamba atarudi, eh? Iko wapi? Mmeacha kutafuta furaha, mmeacha kujiwekeza, eh? Huyu mwanaume anakusumbua, huyu mwanamke anakusumbua, watoto wanakusumbua, lakini bado unashikilia hii ndoa, bado unashikilia familia. Iko wapi hiyo ahadi? Wakikukejeli unajifanya wewe unampenda Kristo. Huyo Kristo mwenyewe yuko wapi? Jitazame wewe mwenyewe mpendwa, katika hicho kipindi cha kejeli, uangamivu unakuja. Ndipo mwana wa Adamu anasema anarudi upesi. Wakati watu wanatafuta elimu za huku na kule, wanasema hebu ongeza elimu hii hapa, itakusaidia pale. Hebu ongeza ujuzi huu, utakuinua kule. Hebu fanya hivi, itakufanyia hivi. Lakini wanaongeza ujuzi na elimu, wanasahau kuongeza ujuzi na elimu, elimu ya kiroho. Wanasahau kumtafuta Mungu ambaye ni chanzo cha maarifa yote. Wanasahau. Tunasahau kumtafuta Mungu ambaye ndiye chanzo, ndiye kiini. Mpendwa, tunatafuta elimu, tunajiongezea elimu, tunasema kwamba umepata elimu hii, hebu ongeza na hii, hebu tafuta hapa, hebu chunguza pale, lakini tunasahau kwamba elimu ya kiroho tumeisahau. Tunaposema kwamba amani na usalama, ndipo uangamivu unapotujia. Tunaposema kuna amani sasa, ni wakati wa kutafuta hiki na kile, ndipo mioyo yetu inazidi kuvutwa mbali na Mwokozi wetu. Tunaposema watoto wetu wakapate elimu hii na ile, tunasahau kuwapa elimu ya Mungu, elimu ya kiroho itakaookoa maisha yao. Ndipo tunapowasogeza zaidi watoto wetu katika dunia hii ambayo inaenda kupotea na kuharibika. Majukumu ni yako, majukumu ni yangu. Utakaposahau kufanya majukumu yako, basi kizazi chako kitamsahau Mungu wa kweli na hakitafahamu matendo yake makuu na kitaishia kupotea. Damu yao itaulizwa mikononi mwako. Uchaguzi ni wako, kufuata upande gani? Ni upande wa nuru au ni upande wa giza? Ila fahamu neno moja tu, kwamba Yesu anakuja upesi. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa neno hili. Peke yetu hatuwezi, Mwokozi wetu, mioyo yetu unaitambua, lakini tunashukuru kwa pendo lako, tunashukuru kwa uwepo wako katika maisha yetu. Tuongoze katika haya yote, tuongoze tukatende majukumu yetu, tuongoze katika ile kweli, maana neno lako ni kweli. Asante kwa pendo lako kwa Yesu Kristo, amina. Mungu akapate kukubariki sana, ukapate kushare video hii na watu wengine wakapate kufahamu kweli, na kweli hii ikawaweke huru. Mimi naitwa Judith. Asante kwa kutazama na tukutane katika kipindi kingine. Asante na kwaheri.